50 vitabu vikubwa, wimbo nambari 33 vidogo.
Karibu sana univute, karibu sana daima niwe. Bwana napenda unishike, unilinde nisitengwe nawe. Unilinde nisitengwe nawe. Karibu sana, sina kitu, sina sadaka kwa Bwana Yesu, isipokuwa moyo wangu utakase katika damu, utakase katika damu.
Tusimame.
Karibu sana wewe nami, ninafurahi kuacha dhambi, anasa zote na kiburi, nipe Yesu niliye msulubi, nipe Yesu niliye msulubi.
Wimbo namba 12.
Sifu Mungu wa neema, enyi viumbe popote, wa juu pia msifuni. Baba, Mwana naye Roho.
Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, ni kushukuru sana kwa nafasi nyingine ambayo tena umetukubali kuingia katika kipindi hiki pia cha huduma kuu ya mchana wa leo. Asante kwa ajili ya mafundisho ambayo tumeendelea kuyapata tangu asubuhi. Tunasema jina lako litukuzwe. Tubariki tena katika muda mwingine huu ambao tunakuja kuabudu kwa njia ya kusikiliza sauti yako kutoka kwa waimbaji na kwa neno lako takatifu. Uwe pamoja nasi, maana tumekuomba kwa jina lako Yesu. Amina.
Makambi mtaa wa Mikocheni 2024. Nimesikia kwaya ya wageni wetu ndio imetoa sauti ya kubwa zaidi. Naomba wote mlioko huku na nyinyi muongeze sauti. Makambi mtaa wa Mikocheni 2024. Asante sana, Bwana wabariki. Basi ni wakaribisheni tena katika kipindi ambacho tunaenda kusikiza neno la Mungu cha ibada kuu, na nitachukua nafasi hii kuwatambulisha watu ambao Tuko pamoja hapa mbele kwa ajili ya kuendesha ibada ya mchana wa leo. Ambaye ataenda kutusomea fungu kuu ni mshiriki wetu wa Mikocheni, anaitwa George Agostino. Atakaposimama kusoma fungu kuu mtamuona. Na ambaye ataenda kunena nasi mchana wa leo ni mchungaji wetu, Mchungaji Ndigani Ngombo. Ni wangapi wanamkaribisha? Na mimi ambaye ni mwenyekiti mchana wa leo naitwa John Ndembwike, mmoja kati ya wazee wa kanisa la Mikocheni. Wimbo tutakaoenda kuimba itakuwa ni wimbo 196 ambao tutaimba baada ya fungu kuu, na baada ya fungu kuu tutapata ombi, na baada ya ombi itakuja kwaya ya Sauti ya Ukombozi kwa ajili ya kumkaribisha mhudumu wetu wa leo.
Makambi mtaa wa Mikocheni 2024. Asanteni sana. Wakati huu ni wakati wa kusikiliza fungu kuu ambalo litatuongoza katika ibada ya leo. Na fungu kuu letu la leo linatoka katika kitabu cha Kutoka 10 na fungu la 9. Kitabu cha Kutoka 10 na fungu la 9. Fungu linasema, Musa akajibu, tutakwenda na vijana wetu na wazee wetu na watoto wetu na binti zetu, tutakwenda na kondoo zetu na ng'ombe zetu, kwa kuwa imetupasa kumfanyia Bwana sikukuu. Nitarudia. Musa akajibu, tutakwenda na vijana wetu na wazee wetu na wana wetu na binti zetu, tutakwenda na kondoo zetu na ng'ombe zetu, kwa kuwa imetupasa kumfanyia Bwana sikukuu. Bwana abariki neno lake katika jina la Yesu Kristo. Amina.
Tusimame wote.
Kitambo Bwana yuaja, atafute kote vito vya thamani kubwa, mali yake kuu, kama nyota tajini vitang'aa sana, vito vizuri kweli vyenye thamani. Karibu atakusanya vito kwa ufalme, vizuri vinavyong'aa, mali yake kuu, kama nyota tajini vitang'aa sana, vito vizuri kweli vyenye thamani. Watoto wote wadogo wampendao Yesu, ndio vito ving'aavyo, mali yake kuu, kama nyota tajini zitang'aa sana, Tajini vitang'aa sana, vito vizuri kweli vyenye thamani.
Basi atakayeweza tupige magoti kwa ajili ya ombi. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu, ni masaa mengine haya ya mchana tunakuja mbele zako. Tunakuja mbele zako Bwana tukiwa wapungufu. Sisi kama wanadamu tuna mapungufu yetu Mungu wetu. Na mchana huu wa leo tunakuja kwako wewe Mungu wetu uliye mkamilifu. Tunakusihi kupitia mapungufu yetu kama wanadamu ambayo tunayo, uovu ambao tunao mchana huu Mungu tunaungama katika ibada hii. Kila mmoja aliyepo katika kutano hili Bwana ukapate kutusamehe. Zaidi ya yote Mungu wetu, tunakuja mchana huu tukija pia na shukrani nyingi tukikushukuru. Asante tena kwa kutuwezesha siku hii ya leo kufika katika kambi hii, kutufikisha masaa haya tukiwa wazima na tukiwa na afya njema. Tunasema jina lako litukuzwe. Zaidi ya yote Mungu tunakushukuru tena kwa masaa haya ya mchana kutuwezesha kuwa katika ibada hii na kuanza ibada hii ya mchana tukiwa katika hali ya uzima na afya. Tunasema Mungu wako jina lako lizidi kutukuzwa. Zaidi ya yote mchana huu Mungu tunajikabidhi wote kama tulivyo, tukimkabidhi mtumishi wako mchungaji ambaye tena masaa haya machache ataenda kusimama kwa ajili ya kumega neno lako na mkate wako huu wa uzima. Ombi letu Mungu, neno lako ni dawa, neno lako ni tiba kwa ajili ya matatizo yetu yote. Mtumishi wako pale atakaposimama na kulisoma na kutuelekeza juu ya neno lako, tunaomba Bwana Roho wako Mtakatifu akalitafasiri vizuri ndani ya mioyo yetu, ili likaondoe na kuangamiza uovu wote, na hatimaye mwisho wa ibada hii ya leo wote Bwana tukasimame tukienenda na kutenda sawasawa na mapenzi yako. Tubariki wote, bariki hata wale ambao wako njiani wanapojiandaa kuja, wawezeshe na ukawafikishe salama, ili Mungu mwisho wa ibada hii yote tukaweze wote kubarikiwa na tukaweze wote kusimama na kutenda sawasawa na mapenzi yako. Asante Mungu wetu, tunakushukuru. Lakini zaidi ya yote tumekuja wengine tuna matatizo mbalimbali. Neno na maombi yatakayoombwa katika mchana huu wa leo ikawe tiba ya matatizo ya kila mmoja, ili mwisho wa ibada hii na mwisho wa siku hii ya leo wote Bwana kwa pamoja tukaondoke tukifurahi na kulishangilia na kulitukuza jina lako. Asante Mwokozi wetu, tunakushukuru. Ndivyo tunavyoomba tukiamini katika jina lako Yesu Kristo, amina.
Kama kuna faraja kwangu, vita ni kuu tena ya kutisha, napata hofu kama atanilinda katika giza lilo mbele yangu. Sitachoka kumwamini awezaye nisiyoweza. Moyo wangu uwe huru, salama, salama kwake mwenye amani. Sitachoka kumwamini awezaye nisiyoweza. Moyo wangu uwe huru, salama, salama kwake mwenye amani. Kuna kisima cha maji cha jangwani, kimbilio kwa tufani. Mkate wa Bwana walio nyikani, wanaotafuta kupewa pumziko. Sitachoka kumwamini awezaye nisiyoweza. Moyo wangu uwe huru, salama, salama kwake mwenye amani. Sitachoka kumwamini awezaye nisiyoweza. Moyo wangu uwe huru, salama, salama kwake mwenye amani. Yu karibu, si mbali, kimbilio na mlinzi. Sitachoka kumwamini awezaye nisiyoweza. Moyo wangu uwe huru, salama, salama kwake mwenye amani. Sitachoka kumwamini awezaye nisiyoweza. Moyo wangu uwe huru, salama, salama kwake mwenye amani. Moyo wangu uwe huru, salama, salama kwake mwenye amani. Moyo wangu uwe huru, salama, salama kwake mwenye amani. Salama, salama kwake mwenye amani. Salama, salama kwake mwenye amani. Salama, salama kwake
Makambi 2024 mtaa wa Mikocheni. Bwana aweze kuwabariki sana. Asante waimbaji kwa ajili ya wimbo wenu mzuri, wimbo unaotukumbusha kwamba sitachoka kumwamini ambaye anayaweza nisiyoamini, yeye ndiyo kimbilio na msaada. Mbarikiwe sana kwa ujumbe wenu mzuri, Bwana awabariki sana. Watu wa Mungu, niwakaribishe tena katika ibada ya mchana wa leo. Tutakuwa na maombi maalum mchana kwa ajili ya ambao tumeshaongea na mchungaji hapa, lakini basi kwa sasa niwaalike wote tulipo tuinamishe vichwa tuombe. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, asante kwa nafasi tena hii ya pekee. Tunaenda tena kujifunza mausia yako kutoka kwa neno lako unavyotukumbusha tuweze kuishi, na ndio maana tuko hapa katika muda wote wa wiki nzima hii. Tusaidie haya ambayo tunajifunza, atusogeze karibu zaidi, yakituimarisha ili tujiandae kwa ajili ya kurudi kwako mara ya pili. Asante kwa sababu utakuwa pamoja nasi pia katika kipindi hiki. Utuongoze kwa uwezo wa Roho Mtakatifu kuweza kuyaelewa haya maandiko, maana tunaomba kwa jina lako Yesu, amina. Nitangulize shukrani kwa wawezeshaji wenzangu ambao walianza asubuhi. Tukianza na mchungaji Nzota, alianza na somo zuri kabisa kituongoza, binafsi limenibariki sana. Mungu akubariki sana mchungaji. Lakini tulikuwa na mchungaji Nanguka katika mada ambayo ya wafu, somo ambalo limetikisa hata Waadventista wa Sabato wanaojua kujifunza ukweli huu. Bado wako na mashaka, hawaelewi. Na wanasema ukitaka kuona Mwadventista aliyeelewa vizuri na ana dini nzuri, msiba ukitokea ndipo utagundua kwamba imani yake ni changa au imekomaa. Kuna vitu viwili vinavyotupima sisi kuangalia dini zetu, kutaka tuone pale mtoto anapoolewa au binti yako au kijana anaoa, ndipo unapoona watu wanavyovua dini. Sinifuatilie fuatilie. Na hawezi kutaka ushauri kwa mchungaji kwamba pastor, mambo yaendeje hapa? Sasa mchungaji kanisani. Sasa mchana wa leo niwakaribishe tena, tutakuwa na mada nyingine ambayo tulikuwa tumekubaliana mchungaji kwamba tumekuwa na bahasha, lakini basi zitakuja mchana za sadaka makambi. Na mimi leo nataka tujifunze habari ya sadaka ya makambi. Sadaka ya makambi kwa jina zuri inatakiwa itwe sadaka ya shukurani ya mwaka. Sadaka ya shukurani ya mwaka. Zipo sadaka za kumshukuru Mungu kwa mambo mbalimbali alitutendea, sadaka ya kuzaliwa, kuna jambo limetokea, sadaka ya nini, zote tunamshukuru. Lakini sadaka inayoitwa sadaka ya makambi yenyewe ni shukurani kwa Mungu toka mwaka ulipoitwa makambi mpaka mwaka mwingine, yale Mungu aliyokutendea. Ndio maana hakuna mtu ambaye hatakiwi kuhusika asiyekuwa na shukurani, ambayo shukurani ya kwanza ni uzima na uhai wa kutufikisha. Ndio somo ambalo naomba tujifunze katika mchana wa leo, maana kanisa linaendelea kukua, ili uone jinsi ambavyo inatakiwa kumshukuru Mungu kutoa sadaka hii ya makambi. Katika kitabu kile cha Kutoka 10 fungu la 9, Nabii Musa anapoambia tutakwenda na vijana wetu na watoto wetu na wazee wetu, lakini akasema tutakwenda na ng'ombe zetu na kondoo pia, maana tunahitaji kumfanyia Bwana sikukuu. Kwamba lazima tuwe na kitu cha kufanya cha kumtolea Mungu kwenye sikukuu. Na kweli katika safari zao zote utaona walivyokuwa wakifanya sikukuu, fanya ibada zile za matambiko za kwao, jinsi ambavyo walikuwa wakimtolea Mungu, walifahamu anayemtendea. Katika kitabu cha Zaburi 116 fungu la 12, neno la Bwana na maneno haya. Zaburi 116 fungu ambalo tunalifahamu vizuri. Zaburi 116 fungu la 12, neno la Bwana nasema, nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake wote alionitendea? Nimrudishie nini? Unapokuwa umekaa unatafakari Mungu alivyokutendea tangu makambi ya mwaka jana mpaka makambi ya mwaka huu, umefika uko hai. Unafikiri unaweza ukamrudishia nini Bwana cha kumshukuru kwa mwaka mzima kwa jinsi alivyokutendea? Mimi ninaamini hakuna anayeweza katoa shukrani kabisa ukitaka kuangalia Mungu alivyotufanyia. Ametutendea mambo makubwa kabisa. Tutaangalia tunapokuwa tunaendelea na somo letu hili. Tunapozungumza sadaka ya shukrani ya mwaka au ya makambi, ni jambo ambalo tumelipata kutoka kwa taifa la Israeli, jinsi walivyokuwa wakimshukuru Mungu katika mkutano kama hii iliyokuwa inafanyika mwaka baada ya mwaka. Mikutano hii ilikuwa iko mikutano mikubwa mitatu kwa taifa la Israeli.
ambayo Mungu aliwaagiza watakutana kila mwaka wamwabudu Mungu na walete sadaka zao. Katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 16 kuanzia fungu la 16 mpaka la 17. Kumbukumbu la Torati sura ya 16 fungu la 16 mpaka 17, neno la Bwana linasema: mara tatu kwa mwaka na watokee wanaume wako wote mbele za Bwana Mungu wako mahali atakapochagua, katika Idi ya mikate isiyotiwa chachu. Idi ya mikate isiyotiwa chachu ni sikukuu ya Pasaka. Na katika Idi ya majuma. Idi ya majuma ilikuwa ni sikukuu ya Pentekosti. Na katika Idi ya vibanda. Idi ya vibanda ilikuwa ni sikukuu ya makambi. Na wala wasitokee mbele za Bwana mikono mitupu. Wasije mbele za Bwana mikono mitupu. Kwa nini? Kwa sababu kuna vitu Bwana amewafanyia. Fungu la 17. Kila mtu na atokee kama awezavyo, kila mtu na atoe kama awezavyo, kwa kadiri ya baraka ya Bwana Mungu wake aliyokupa. Waisraeli wao baada ya kuambiwa kwenye sikukuu hizi ambazo walikuwa wanatoka na wakiondoka, Mungu alikuwa anafanya ulinzi kwenye miji yao mpaka wanarudi wanakuta kuna usalama kabisa. Kwa hiyo waliondoka wakiwa na shukrani za kumshukuru Mwenyezi Mungu. Nakumbuka si zamani, miaka zaidi ya kadhaa kama 20 iliyopita au 30 kabisa, tukiwa tunaenda kwenye makambi, tulikuwa tunaacha mifugo yetu, tunaomba tukwambia Bwana tutakuna nifungulia ng'ombe na kunifungia ili banda la kuku utanifungulia, tunaondoka kwenda makambi. Maana kumbuka wakati tunakuta wilaya nzima ina kambi moja, kwa lazima msafiri, mnaondoka wote, mnaacha tu jirani. Babu yetu siku moja akaniuliza mimi na mdogo wangu aliyekuwa anaishi kwa baba, akasema Mungu wenu nadhani ni wa ajabu sana. Mliondoka wiki nzima kwenda makambi, hakuna aliyevunja akaiba kuku, mbuzi zenu mmekuta ziko salama, ng'ombe zenu ziko salama. Huyo Mungu ni wa ajabu sana. Tulikuwa tunaona matendo ya Mungu ya ajabu. Tunaenda makambi mbali, tunasafiri masaa 8, tunaenda kwa mikutano ya makambi. Wilaya nzima ina kambi moja. Nakumbuka wilaya ile sasa ina mitaa kama 9. Lakini miaka ile, miaka ya 87, 86, 88 tulikuwa na kambi moja. Na makanisa kama matatu wilaya nzima. Lakini leo tuna mitaa 9 kwenye wilaya hiyo ambayo tulikuwaga na kambi moja. Sasa nasema Waisraeli walipokuwa wanaambiwa kwamba mnaenda kwenye sikukuu ya kumwabudu Mungu, lazima msiende mikono mitupu, lazima muwe na kitu cha kumtolea Mungu. Na walitoa kulingana na walivyobarikiwa. Sisi Waadventista wa Sabato sehemu zingine huwa tunaweka magoli. Hata sisi tunalo goli letu la mtaa, labda baada ya goli la mtaa mnaweza mkagawana kanisa, na mkigawana kanisa mnagawana kwa mshiriki mmoja mmoja. Nilikuwa namuuliza mchungaji, anasema ni kama milioni 25 kama sijakosea. Goli. Sasa hilo goli watu wamekuwa wakijiuliza, hasa likitoka kwa mtaa likija kwa kanisa mahalia na kanisa mahalia likaweka kwa watu. Hebu sikiliza maneno haya. Wana wa Israeli kila mtu alitoa kwa kadiri alivyohesabu baraka za Bwana alizomtendea. Alihesabu mwile Mungu alichomtendea, mifugo yake jinsi ilivyozaana, kama ni mbuzi, kama ni kondoo, kama ni ng'ombe, kama ni punda, ni farasi. Aliona kwa baraka hizi ninamtolea Bwana nini. Lakini hakuna aliyelazimishwa kutoa. Walitoa kwa hiari yao kabisa, wakimshukuru Mungu kwa kuhesabu baraka. Hakuna aliyelazimishwa, lakini hawakutoa kwa magoli. Sasa watu wengi wamekuwa wakiuliza, na hasa wale ambao kidogo dini yao haijakaa vizuri, wanaendelea kuimarishwa, kwamba kwa nini tunawekewa magoli? Magoli ni malengo ya kazi. Huwezi ukafanya jambo bila kuweka malengo. Kwa hiyo kanisa au jimbo linapoweka magoli ni malengo yake ya kifiko cha kile wanachotegemea kukifanya, lakini malengo hayo sio yanayotakiwa kwao kwa mshiriki anayemfahamu Mungu. Ndio maana wewe unayemfahamu Mungu huwezi ukakubaliana na goli kwa ni Mungu alivyokubariki. Na binafsi watu wengine kwa maswali hayo, mimi na miaka ya kutosha kanisani sijawahi kuona mtu ambaye hajafikisha goli ameitwa kwenye baraza na aujiwa. Hakuna na haitatokea, isipokuwa ni kifiko au malengo ya kufikia kazi, kwamba tunataka tufanye kitu hiki, mnadhani utegemee kupata kiasi gani kwa watu wa Mungu hawa?
Je, tunataka tukusanye milioni 200. Tupate milioni 200 kwa ajili ya sadaka ya shukrani katika jimbo zima. Basi wanagawa kwa mitaa. Ni malengo ya kazi. Sasa kama mshiriki usitoe kwa goli. Toa jinsi ulivyobarikiwa. Mungu amekubariki nini? Labda tutasema kila mshiriki atatoa 40,000 au 50. Lakini wewe Mungu amekubariki. Unapopiga yale aliyokutendea gharama, jinsi Mungu baraka zake alivyokufanyia mwaka mzima, unajiuliza kwamba hivi mimi ni wa kutoa 50,000, 100,000 au 200,000 kwa jinsi Mungu alivyonitendea. Wewe mwenyewe, maana unatoa kwa hiari. Sasa kuna washiriki ambao bado ni wachanga, wakisikia goli ni 30,000 kwa kila mtu, basi akitoa 30 ametoa. Nimeshawamalizia goli lao, sitaki kuulizwa ulizwa saizi. Ameshatoa. Yaani sadaka hata hajui anatoaje na ni ya nini. Na Biblia inasema wahesabu baraka. Ukaye uhesabu baraka. Utaona utakavyokuwa tunaangalia. Lakini pia nimesema wanaomfahamu Mungu huwa hawaulizi. Hawaulizi goli. Na ili kuyatendea haki makambi, lazima uje na sadaka ya shukrani ya mwaka ya makambi. Hapo uko sahihi. Na wengi leo huwa hawafanyi hivyo. Wengi hawafanyi hivyo. Lakini basi wapo wengi pia wanaofanya hivyo. Ila wengine wanafanya kwa sababu huwa hawahesabu baraka, wanazingatia kile walichoambiwa. Na ndio maana kama tungetoa kwa uaminifu, kwa kumjua Mungu vizuri, kila mtu angehesabu baraka, tungekuwa tunashangaa hata conference imeweka labda magoli ya kusanya milioni 200, sisi tungekuwa tunashangaa tunakusanya milioni 400 au milioni 500. Maana watu wanamfahamu anayemtolea na kile sadaka hiyo inachoenda kufanya kazi. Kuna visa vichache ndani ya Biblia, napenda kutumia visa ili kusudi ngalau watu tuweze kuelewa vizuri zaidi namna ya kumshukuru Mungu. Wale walio na wewe unayesoma Biblia pamoja nami, fungua Luka sura ya 17. Luka sura ya 17 kuna kisa pekee pale. Luka sura ya 17 kuanzia fungu la 11. Luka sura ya 17 fungu la 11. Wale mlio na Biblia, hebu tuende pamoja nami. Neno la Bwana linaanza kwa kusema, ikawa walipokuwa njiani kwenda Yerusalemu, alikuwa akipita katikati ya Samaria na Galilaya. Huyu ni Yesu. Na alipoingia katika kijiji kimoja, alikutana na watu 10 wenye ukoma, wakasimama mbali, wakapaza sauti zao wakisema, E Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu. Hebu nitoe maelezo kidogo kabla hatujaendelea kusoma. Katika zama hizo, ukoma ndio ulikuwa ugonjwa unaotishia. Mtu alikuwa akipatikana na ugonjwa wa ukoma, anatengwa na jamii, wanaenda kuishi kwenye makambi ya wakoma, na hawezi kukutana na mume wala na mke wala na watoto wala kusalimiana. Na ndugu wanakuwa wakimletea chakula kwenye makambi, wakiita mbali kutoka kwenye makambi, anapokuja kuchukua chakula wanakuwa wanakimbia ili wasionane naye. Kwa hiyo ulikuwa ni ugonjwa ulionyanyasa sana watu. Na unapoanza dalili za ugonjwa huu, aliyekuwa anakuthibitishia kuwa una ukoma alikuwa ni kuhani. Kuhani akiukagua, akiona hana uhakika, anakuambia rudi ukakae mahali wiki moja, urudi tena. Kama ni ukoma ataona umeendelea, kama sio ukoma ataona umeisha, labda kilikuwa tu ni kipaku fulani, anasema rudi. Na mtu akikishiwa na kuhani kuwa ni ukoma, saa hiyo hiyo nyumbani hataingia. Anapokuwa anarudi nyumbani, anakuwa anaimba wimbo wa majonzi huku akilia kwamba mimi ni mchafu, mimi ni mchafu, mimi ni najisi. Anarudi nyumbani ili akabebe mizigo ya kwenda makambini. Kwa hiyo watu wakisikia anasema mimi ni mchafu, mimi ni najisi, wanampisha njia, wanampisha njia. Na anapofika nyumbani, wale ndugu wanachukua vyombo vya kumkabidhi ili aondoke kwenda makambi, maana hataishi tena nao mpaka atakapokufa. Na hivyo walikuwa hawezi kuwasogelea binadamu wenzao kwa ugonjwa mbaya kabisa. Ndio maana sasa anasema hawa wakoma 10 wakasimama mbali, kwa sababu wana ukoma, hawezi kusogelea mkutano, watapigwa mawe, maana wataonekana wataka kuambukiza ukoma. Wakiwa wamesimama mbali, walikuwa 10, wakaanza kusema, E Yesu Bwana mkubwa, tunaomba uturehemu. E Yesu Bwana mkubwa, tunaomba uturehemu. Wako 10, ni sauti kubwa, ni nusu ya kwaya kabisa ya kutosha hiyo. Wanaimba, ni zaidi ya double quartet, wanaimba, E Yesu Bwana mkubwa, tunaomba uturehemu. Yesu akasikia sauti yao, wako mbali, akawaona, Aliwaambia, alipowaona aliwaambia, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Kwa nini wakajionyeshe? Waliowahakikishia kama nilivyosema kuwa wana ukoma ni makuhani, na makuhani ndio wakatoa okea kuwa mmepona, rudini nyumbani. Ndio walikuwa na kibali. Alitangaza na ukoma na sasa wanamtangaza ameshasafika na anaweza kwenda kuishi na familia. Biblia inasema ikawa walipokuwa wakienda walitakasika. Yaani walipogeuka tu kusikia ile sauti ya Yesu, wanapoanza kutembea kuja kujiangalia, wakakuta wamepona wote. Wote wamepona, wako safi, miili iko vizuri, wote wamepona. Na walipogundua wamepona, sikia kilichotokea. Na mmoja wao, walikuwa 10, alipoona kwamba amepona alirudi. Mmoja, walikuwa 10, mmoja tu. Walipojitazama wote wamepona, na huyu akajiona amepona, yeye hakuendelea na safari, kwamba sasa naweza kumfikia Yesu, maana nimepona, sina ukoma, sina sababu ya kuzungumza naye nikiwa mbali, lazima nirudi mpaka alipo. Alipoona amepona alirudi, huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu. Hakurudi tu hivi hivi, anamshukuru Mungu kwa kumponya ukoma wake. Lakini wale 9, safari iliendelea, na walikuwa hawatembei inavyopiga picha, maana wana hamu kukutana na familia nyumbani. Walikuwa wakikimbia, wanaanguka, wanasimama tena, wanakimbia, wamefurahi, wanakimbia, wanarudi nyumbani. Akianguka maana yuko imara, nasimama tena, safari inaendelea. Na inaamini huenda walisahau na vile vyombo vyao, kwa sababu hawezi kurudi navyo, kwa sababu vitaonekana vina dalili ya ukoma. Lakini huyu mmoja akarudi. Alirudi kufanya nini? Fungu la 16. Aliporudi akaanguka kifudifudi miguuni pa Yesu. Yeye wakati wenzake 9 wanaenda, yeye alirudi. Alafu akaja akaanguka miguuni pa Yesu. Anamshukuru huku akilia, akitoa machozi. Amesema siwezi kuondoka bila kuleta sadaka yangu ya kumshukuru. Nilikuwa mgonjwa, ameniponya. Nilikuwa nimetengana na familia, ninaenda kukutana nao tena. Nilikuwa nihesabiwa kuwa nitafia kwenye makambi ya wakoma, nitaenda kufia wanakofia wenzangu na kuzikwa kwenye makaburi ya ukoo. Kwa hiyo akabidi arudi kutoa shukurani. Na kwa sababu aliishi kwenye makambi ya wakoma, sadaka hana, ng'ombe hana, mbuzi hana, akaenda kaanguka miguuni pa Yesu analia. Anasema, Yesu nakushukuru kwa sababu umeniponya, nimeleta sadaka yangu. Na sadaka niliyoleta ni moyo wangu huu, nimeleta miguuni pako. Yuko miguuni pa Yesu analia, anamshukuru. Yesu akajibu akasema, hawakutakaswa wote 10? Wale 9 wako wapi? Walitakaswa 10. Mbona wengine 9 hawajaja? Wale kenda wako wapi? Najua Mungu wetu wa mbinguni, miongoni mwa visa vinavyoshangaza ni pamoja na kisa hiki. Ndipo fungu la 18 akasema, je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu? Akamwambia, inuka, enenda zako, imani yako imekuokoa. Wakoma 10 walioponywa na Yesu, waliotendewa muujiza wa uponyaji, alirudi mmoja kushukuru, wale 9. Na Biblia inasema aliyerudi alikuwa Msamaria, hakuwa Myahudi. Wayahudi waliondoka, wale ambao wanajifunza habari za Mungu, wale ambao wamelelewa kwenye imani, kwenye dini, waliondoka bila kumshukuru. Mkoma alirudi kushukuru. Leo tungesema wanaomshukuru walikuwa ni wapagani, mpagani ndiye alirudi kumshukuru, lakini wale waliomo kanisani leo hawana mpango. Siku moja napoendelea na kisa hiki, tulikuwa tunafanya mkutano pale kule Sumbawanga. Kuna kanisa moja liko pale mjini katikati, inaitwa kanisa la Jangwani. Kanisa hilo lina vibanda nje ambavyo watu wamepangisha, watu mbalimbali. Wakati neno linatolewa, fundisho linatolewa la kumshukuru Mungu, mmoja mwenye biashara huko nje akaguswa, wala yeye sio Mwadventista, akaguswa, akajifunza kwamba, akawa anasikiliza kwamba atakiwa kumshukuru Mungu aliyekutendea mambo makubwa. Mfundishaji alivyokuwa akiendelea kueleza, alipotoa wito watu wale wako tayari kumshukuru, Yule bwana alileta shukrani lake, alileta gunia moja la mahindi, alafu akaleta na gunia moja la mkaa, kwamba na mimi nimeleta nimshukuru Mungu wenu wa Waadventista wa Sabato. Huyu yeye alikuwa wala hasari wala sio Mwadventista. Alileta kwenye mkutano wa makambi akimshukuru Mungu. Huyu mkoma aliwaza mambo mengi sana, huyu Msamaria mkoma huyu, jinsi Mungu alivyomtendea. Alitafakari Mungu alivyomuokoa kutoka katika maisha ya kufia kwenye makambi ya wakoma, na sasa ataenda kufia na kuzikwa kwenye makambi ya familia, mazishi ya familia. Alipoona aliona hii siwezi kuendelea na safari mpaka nirudi. Yesu Kristo wakati naendelea anasema, mbona niwafanyia muujiza watu 10, mbona wale 9 hawajarudi? Unajua mimi niliwaza mawazo yangu ya kibovu ya kijinga kabisa. Nikasema ningesiwa ni mimi ningewatuma wanafunzi waende wawakamate, kwa sababu kwanza wamekaa mkambi, hata kama wanakimbia hawezi kuwa na spidi sana. Kwamba nendeni mwakamate wote mwarudishe. Hawana adabu hawa. Nikashangaa Yesu hakufanya namna hiyo. Alafu nikafikiria kwamba ningekuwa mimi kwa akili zangu mbovu kabisa hizi, ningesema kwa sababu wamekosa kushukuru, ukoma warudieni tena wakiwa wanakimbia. Alafu ukoma Yesu hakufanya namna hiyo ili ukoma uwarudie tena warudi kwenye makambi. Alinyamaza tu. Nikasema Mungu ni Mungu, na ndio maana Mungu sio mtu wala sio mwanadamu hata ajute. Mungu ni Mungu. Pamoja na kwamba hakurudi kushukuru, aliwaacha. Hata hakutuma wanafunzi waende wawarudisha waulize kwamba huu muujiza mnaochezea mliopata, mnajua aliyowaponya ni nani? Hakuwarudisha, aliwaacha. Wala hakuambia ukoma uwarudie tena, aliwaacha. Ila akasikitika tu kwenye mkutano kwamba niliponya watu 10, Msamaria ndiye amerudi, wale Wayahudi wameenda. Walishindwa hata kuja kumshukuru Mungu, maana mimi sikuwazuia kuja tu kushukuru. Sasa mtu wa Mungu, wewe na mimi ndio tuko kwenye kundi la watu 9, walio wengi tunawakilisha hapo. Makambi huwa wengi hatutoi kumshukuru Mungu, hatuleti sadaka ya makambi. Na kama tukileta tunaleta ile ya kimtindo. Kama kileta 30,000 kwamba na mimi nimetoa. Ila kama umekaa ukajiuliza, hebu niseme maneno machache. Ikiwa kweli unaelewa Mungu aliyokutendea, mfano ulikuwa mgonjwa, Mungu amekuponya, unadhani utamshukuru Mungu kwa kiasi gani? Huenda mwaka jana ukuwa na mtoto na mwaka huu Mungu amewasaidia mmepata mtoto. Mke wako alipoenda hospitali alijifungua salama, akarudi mzima mama na katoto kakarudi salama. Utamshukuru nini Mungu kwa hilo tu? Huwa hatuhesabu. Wakati mke wako alipokuwa anaenda hospitali, kuna mama wengine wajawazito walienda. Wenyewe walipojifungua wamama walirudi salama, watoto wao hawakurudi, walipitiza kwenda kuwazika. Lakini kuna wengine walipoenda hospitali wakiwa wajawazito kama wewe, walipoenda wao wenyewe hawakurudi na mtoto hakurudi, wote walipotea. Lakini wewe umerudi salama. Ukimuuliza kwamba umeona ni muujiza, unasema ni kawaida, hivi vitu ni vya kawaida tu hivi. Kwanza hospitali niliyoenda ni hospitali mashuhuri. Mtu hawezi kufanyiwa vitu alafu akapotea. Yaani ile hospitali iko makini kabisa. Na ninakushauri siku moja ukimpeleka mke wako, peleka hospitali ile. Kwenye jiji la Dar es Salaam kuna hospitali maarufu. Mkoma wale wanaowakilisha Wayahudi 9. Anasifia hospitali sio Mungu. Ndiye imefanya mke wake ajifungue salama na arudi salama. Ukimuuliza kutoa shukrani hana, maana hajaona muujiza. Wakati wenzake wamerudi bila watoto wake zao, yeye amerudi na mke na katoto kamerudi. Hawezi kutoa shukrani kwa Mungu wake wa mbinguni. Na ukimuuliza haoni kama ni muujiza, haoni kama ni muujiza. Huenda ulinusurika kwa ajali. Ikiwa ni gari lako mwenyewe au ukiwa kwenye gari la public. Ajali ilitokea lakini ukanusurika, sema na ukatoa sababu za kutosha. Nilikaa kiti cha katikati. Naposafiri chagua viti vizuri. Wakikuuliza sasa, bwana ajali imeua watu wanne, lakini nilikuwa nimekaa katikati pale. Ndio maana wasipendai kata viti vya mbele sana. Kaa katikati, yani ajali inapotokea kufa ni kazi sana. Kufa ni kazi sana. Yani kuona ni Mungu amemuokoa hilo yeye haoni, ila alikaa kiti cha katikati. Na ukimuuliza kama alikaa mbele, anasema nilikaa nyuma ya dereva. Unajua dereva anajua hata kama gari inaenda kugongesha atapeleka upande huu. Kwa nilikuwa nyuma yake. Nimepona. Nimepona. Na hawezi kusema lolote. Huenda ulikuwa unatafuta mume au mke. Hasa wale wazazi wenzangu. Hebu turudi kwa wazazi, nitakuja kwa vijana. Binti yako ameolewa.
Funga harusi mwaka jana au baada ya makambi hata mwaka huu. Una sadaka ya kumshukuru, nasema sioni. Huoni sababu ya kumshukuru Mungu? Kwanza tu binti ameolewa. Wangapi tuliona watoto wetu wa kike hawajaolewa mpaka leo, tunaendelea kuwaombea nyumbani. Wako wanaishi hawajaolewa. Tena wengine wameenda mbali zaidi. Na kwa sababu anaona wazee siwaolewi, siwezi kuolewa na sipati mume, basi anakuzalia kajukuu anakuletea na unakalia nyumbani. Sasa wewe umeolewa na unajisifia, binti yangu bwana alikuwa vizuri, alikuwa mzuri sana, hawezi kukaa hivi bila kupata mume. Wengine hao ndio wanaohangaika. Unamshukuru Mungu, unasema huoni shukrani. Yaani huoni Mungu alichokutendea. Ulikuwa na kijana wako wa kiume ameoa, ukafanya sherehe ya harusi nzuri. Lakini ukiuliza una sababu ya kumshukuru, unasema kwa kweli kwa mwaka huu sioni lolote. Kwamba sana. Kwa sababu hata kama ni mshahara kule kazini haujaongezeka sana. Alafu cheo sijafanyiwa promotion ni kile kile, sioni sana chochote, sioni. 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 Wakoma 9 waliorudi bila kushukuru. Yaani hawakuona ule kama ni muujiza. Na wewe huoni kama ni muujiza. Wapi tuliona vijana wengi hawaoi? Kijana wangu mkubwa amepata kazi, ameajiriwa, lakini alikuwa haoi. Nilikuwa silali, kila siku ninamuombea, maana najua huyu atakuwa mfusika tu. Na aliponiambia baba, nimepata mke chumba, nataka kuoa, nilifurahi sana. Nilimshukuru Mungu kwanza. Nilimshukuru Mungu. Kwa sababu kama na kijana ameajiriwa, anakula vizuri, anavaa vizuri, hela anapata, alafu ana mke. Wewe unafikiriaje mzazi unayeelewa? Unajua ni mtu wa dini sana huyu. Mwanangu bwana ana dini sana. Ana dini sana kutokuoa. Hiyo ni dini. Yuko vizuri, ana afya nzuri, anakula. Na ulikalea kakiwa kadodo ulikuta kako wazima kabisa. Maana wazazi tunajua kwamba mtoto ni mgonjwa au sio mgonjwa. Unakaona tu kanapokojoa kwamba haka ni kazima au kana tatizo. Alafu anapata hela, haoi. Na siwa encourage nyinyi ambao mko mmesha kuwa majitu mazima hamtaki kuoa. Wa kike siwezi kusema maana wenyewe hawana uamuzi, wewe una uamuzi. Aliponiambia nitakuwa na ndoa nikamshukuru Mungu, nikasema asante Mungu wa mbinguni, na nitaifanya kwa namna ya pekee nikimshukuru Mungu wangu wa mbinguni kwa kumfanya kijana aoe. Hilo huoni kama muujiza? Huoni kama muujiza? Lakini wewe kijana ulioa mwenyewe hata ukafunga ndoa, na wewe binti uliolewa, wakikuuliza sadaka ya kumshukuru Mungu, sioni chochote, yani kwamba kuna mabadiliko yote. Hapana, sioni. Wakoma 9. Wakoma 9. Na unaweza kuuliza sadaka ya shukrani, unaweza kuulizwa, mtu fulani akaulizwa kwamba mimi naona field conference siku hizi siwaelewi, wanaweka magoli. Magoli ni malengo ya kazi. Wanaokwenda mbinguni hawaulizi magoli, ila wanajihoji Mungu amenibariki nini, wanarudisha kwa Bwana. Na mimi mchana wa leo naomba wewe miongoni mwao. Unapomfahamu Mungu, kaa tafakari Mungu aliyokutendea. Inawezekana alikuokoa kwenye ajali, ulikuwa mgonjwa, lakini kuna watu mko hapa hujakanyaga hospitali hata siku moja. Kuna wengine hata Panadol hamjanywa kabisa. Ukiulizwa unasema nazingatia ushauri wa Mama White. Zingatia yale madaktari 7 wale, jua, mwanga, nini, mazoezi kiasi, tumaini Mungu. Wewe ukaumwaumwa ovyo ovyo. Mjinga sielewa kama wale 9 wakoma. Kwamba ni muujiza wa Mungu, yeye hilo hajui. Ana sababu zake za kujieleza. Lakini pia unaweza ukaona mwenzako jinsi anavyouguza kwenye familia. Bwana mmoja tulikuwa tuko jirani, alikuwa ni mkulima mzuri, lakini mke wake akaanza kuumwa. Alikuwa ni mkulima akiwa na makisai wanne wakulima. Kwa sababu mke wake aliendelea kuumwa, akamhamisha hospitali na hospitali. Aliuza makisai wa kwanza, aliuza makisai wa pili, aliuza makisai wa tatu, aliuza makisai wa nne, maana ndio alikuwa ni wanene kidogo kwamba atakuwa na gharama. Baadaye akauza kuuza ng'ombe, akiendelea kumtibu mke wake. Lakini kuna mtu hajauza hata njiwa ili apate pesa za kusaidia matibabu. Ukimuuliza una sadaka yote kwa Mungu, asema sioni. Na ukimuuliza mtu anauliza labda 50,000 au 20,000 kwamba ni hela nyingi kutoa shukrani kwa Mungu. Naomba mchana huu tujikumbushe jinsi Mungu anavyotaka tumfahamu. Mungu alipokupatia nafasi ya kukutunza tangu mwaka jana mpaka mwaka huu tena wa makambi, lazima ujiulize, Mungu amenitendea nini?
Nimekuwa na afya njema. Ni kweli ndio niliumwa, nilienda hospitali, nililazwa, lakini nirudi salama. Wakati nikiwa kule hospitali niliona kitanda cha pili walikuwa wakizungusha zile nguo za kijani manesi, kuonyesha kwamba si muda mrefu itabidi asogezwe mochwari. Lakini mimi nilitoka nikarudi salama. Lazima nimshukuru Mungu. Nitamshukuru kwa kiasi gani? Nitaangalia baraka alizonitendea, vile alivyonifanyia Mungu katika maisha yangu. Watu wa Mungu, sadaka ya makambi lazima utoe, ingawa ni kwa hiari, lakini lazima uhesabu baraka. Unaweza ukahesabu biashara yako jinsi Mungu alivyokufanikisha. Wenzako biashara zimeanguka, we biashara yako iko sahihi, miradi yako inaenda vizuri. Utamshukuru Mungu kwa kiasi gani? Naweza mtu akakaa kwamba kwa shukrani hizi, sadaka yangu ya kumshukuru Mungu nitapeleka kiasi hiki kulingana na baraka alizonitendea. Ndio maana kuna watu wanaweza kuleta 100,000, wanaweza kuleta 500,000, wapo wa milioni, kwamba mimi natoa milioni 1 kumshukuru Mungu, mimi natoa milioni 2 kumshukuru Mungu jinsi alivyonibariki, amenitendea mambo makubwa kwenye biashara yangu, mambo yangu yanaenda vizuri, lazima Mungu nimshukuru. Sio ujanja wako. Wale wakoma 10 na walipofika nyumbani huenda hata hawakumtangaza Yesu. Kuna Yesu alipita tu, lakini hata hawakumsema vizuri, mawazo yao yalikuwa nyumbani. Lakini Msamaria alirudi. Yeye akaanguka miguuni pa Yesu akasema, Yesu, sina sadaka ila nimeleta moyo wangu kukushukuru. Kwa hiyo mtu wa Mungu, na wewe pia nataka nikukumbushe, sadaka ya makambi ya shukrani ya mwaka lazima umtolee Mungu kulingana na baraka alizokutendea. Mungu jinsi alivyokutendea. Ni kweli watoto wetu walimaliza vyuo tukafurahi. Walileta shukrani kwa Mungu. Hata mimi nilikuwa najiuliza, binti yangu wakati anamaliza mwezi wa 5, nadhani mwanzoni wanajiandaa mahafali ya kidato cha 6. Nilienda nikamwambia, nilikuwa niko safari, nikamwambia kijana wangu mdogo wa 4 kuzaliwa, nikamwambia jaza mafuta gari muende na familia. Wakajaza mafuta gari wakaondoka. Lakini pia kulikuwa na watu wengine wa jirani waliosindikiza na magari mawili, matatu yameenda kwa mtu mmoja. Yote ya lazima nijiulize, hivi nilijaza mafuta ya kutosha kwenye gari, Mungu namshukuru nini? Nilienda kwenye sherehe hiyo, walienda mama na ndugu zake na ndugu wakaenda kwamba tunaenda kwenye mahafali ya mdogo wetu kusherehekea tukimshukuru Mungu. Lakini unakuta mwisho wa mwaka wakati kama unafika sadaka ya makambi huna. Wakiwaambia ulichofanya unasema hata sielewi chochote. Yaani Mungu nafikiri kuna vitu ni toto tu wako na akili, ni jini sana watoto wangu mimi. Siku moja kuna mtu mmoja anaitwa Mfalme Hezekia. Aliumwa. Katika kitabu cha Isaya 39. Alipoumwa ugonjwa ukawa mbaya sana, nabii akatumwa kwenda kumwambia kwamba ugonjwa huu utakuua, na kama utakuua tengeneza mambo yako. Nabii Isaya mwana wa Amos kabla hajatoka, Hezekia akamulilia Mungu kwamba Mungu, kumbuka yale niliyokutendea. Niliwahi kufanya hivi, niliwahi kufanya hivi, uniongezee miaka ya kuishi duniani na kusii. Akamwomba Mungu, Mungu akasikia maombi yake. Akamwambia nabii, rudi, ameniambia, amenisii, nimeamua kumuongezea miaka ya kuishi 15. Akaenda akamwambia mfalme, Bwana amesikia maombi yako, amekuongezea miaka ya kuishi 15 ya kuishi. Ulikuwa ufe, lakini akuongezea miaka 15 mingine mbele. Unajua, kwa sababu muujiza wake wa uponyaji ulifanyika muujiza wa jua huko juu, wale walioliona muendeo wa jua sio kawaida walikuja kumwona mfalme Hezekia. Walipofika, mfalme alisahau kumtambulisha Mungu aliyemponya. Alianza kuonyesha ghala za silaha alizonazo ambazo angekufa asingefanya chochote. Akaonyesha jinsi alivyo na store ya chakula, kwamba hata kama njaa mvua isije mwaka mzima, mimi na chakula cha kutosha. Nabii, hicho kitendo kilimuuzi sana Mungu, akamtuma nabii Isaya, nenda kamuulize ni nani waliokuja. Akasema ni wageni kutoka katika mataifa haya. Akamuuliza wameona nini kwako? Akasema kila kitu nimewaonyesha, ila hakuwatambulisha Mungu aliyemponya. Ndivyo tulivyo Waadventista wa Sabato. Lakini makambi haya tumekuja tujifunze, tujikumbushe kwamba unayetakiwa kumtambulisha wa kwanza ni Mungu. Ndiye aliyekuponya, ndiye amekufanya kuwa hai, ndiye ameshikilia maisha yako, ndiye ameshikilia ndoa yako, ndiye ameshikilia watoto wako, ndiye ameshikilia chochote unachokifanya ni Mungu. Na ndio maana tunapokuja kwenye mkutano hii lazima tuje na sadaka ya makambi, sadaka ya mwaka ya kumshukuru Mungu aliyotutendea mwaka mzima. Nabii akapoteza, akamwambia sasa sikiliza, umefanya upumbavu. Hizo zote ulizowaonyesha watakuja kuteka. Yaani umeshindwa kumuonyesha Mungu aliyekuponya kabisa, ukiwakilisha wale wakoma 9 walioondoka bila kumshukuru Yesu.
Na wewe na mimi ambavyo huenda uliumwa ukatoa sababu nyingi, jinsi ulivyopona kwenye ajali, jinsi gari lako ilivyokuwa, huenda hata tairi ilichomoka lakini ukapona. Yote hayo unaona sababu nyingi jinsi ambavyo unaweza kueleza. Kwenye Biblia nina visa vingi, muda hautoshi. Siku moja kuna mfalme anaitwa Ahasuero. Tunafahamu vizuri katika kisa cha Esther, wale mnaosoma sura ya Esther sura ya 6. Mfalme huyu alikuwa anaongoza kama mfalme. Kulikuwa na wahaini wawili waliokuja kumvamia ili wamuue, wateke au wapindue serikali. Kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Mordekai. Yeye alikuwa Myahudi kama mnavyofahamu vizuri kile kisa. Mordekai akiwa anafanya kazi ikulu, akagundua hao majasusi wawili wanaotaka kumpindua Ahasuero wamuue. Alipogundua kwamba hawa wana njama hii, akaripoti mapema, wale wakakamatwa. Na walipohojiwa na wale watu wenyewe wa usalama, ikagundua walikuwa na mbinu ya kupindua serikali na kumuua mfalme. Kwa hiyo walinyongwa wale watu wawili. Waliponyongwa, mfalme hakufanya chochote kwa Mordekai. Kwanza ni mgeni, ni mhamiaji, hakufanya chochote. Lakini siku moja akiwa amelala, wakati ile kashikashi inaendelea ya Hamani kunyonga kuua Wayahudi, Mungu alimkumbusha lile kosa alilolifanya mfalme Ahasuero. Akiwa amelala akakumbuka kwamba nimelala leo, nisingekuwepo ningekuwa nimekufa. Ningekufaje? Kuna wahaini wawili walitaka kupindua serikali na wangeniua. Lakini kuna mtu mmoja aligundua njama zao, badala ya kunyamaza alikuja kutaarifu ikulu ili tuwakamate. Tuliwakamata. Sasa akakosa amani kwamba hivi yule mtu nilimshukuru nini? Ikaonekana hakumshukuru chochote. Akaambia upumbavu mkubwa nilioufanya huu. Asubuhi alipoamka, aliamka anatembea kwenda ofisini akiwa na mawazo hayo. Aliokoa maisha yangu, sikumshukuru. Cha kwanza alipofika akasema, yule mfalme anayetaka kumshukuru washauri wake ampe nini? Yule mfalme anayetaka kumshukuru. Sasa Hamani ndiye aliyeulizwa. Kwanza alimuuliza askari mmoja, na baadaye Hamani anaingia akamuuliza Hamani, ikiwa mfalme anataka kumshukuru mtu ambaye amemtendea mazuri, atoe shukrani kwake, anaweza kumfanyia nini? Hamani alizani ni yeye, akasema mfalme anaweza kumshukuru mtu gani kama sio mimi? Sema mtu huyo apandishwe kwenye gari la pili la mfalme, avikwe mavazi ya kifalme, awe na fimbo ya kifalme, atembezwe katika mji wote na jiji zima, kwamba ni wa pili kwa mfalme. Hamani alipotamka maneno haya, sema kuna mtu aliokoa maisha yangu, naye si mwingine ni Mordekai. Naomba ulioyatamka kwa ushauri wako lisipungue hata moja kwa Mordekai. Mordekai Myahudi akaitwa, anavalishwa mavazi ya kifalme, anapanda gari la pili la mfalme, anatangazwa ni wa pili kwa mfalme. Shukurani. Shukurani iliyokuwa taifa la Wayahudi kunyongwa kule wakati wa ule wa Hamani, na mwisho kibao kilimgeukia Hamani akanyongwa mwenyewe. Shukurani. Wewe utamshukuru Mungu nini makambi ya mwaka 2024? Kwa yale Mungu aliyokutendea, Mungu aliyokufanyia. Hebu piga gharama. Au ni wewe utaungana na wale kwamba ajali ilitokea lakini nilikaa katikati, nilikuwa nyuma ya dereva wakati ajali inatokea, nilikuwa nimejifunga mkanda. Hata ukijifunga mkanda wanakufaga. Siku moja nilikuwa na watoto wangu wawili wa kike. Nilikuwa natembea asubuhi, niliamka saa 9. Kwanza nikijua nasafiri, usingizi ulinisha kama saa 10. Saa 8, saa 9, saa 9 na nusu tukaanza safari. Tukapakia watoto wangu tukawa tunaenda. Kulipoanza kupambazuka, usingizi ukanishika. Nilichoshangaa nilikuta watoto wanasema baba tunakufa. Kuja kushtuka gari limeacha barabara. Basi nilisimama nikamshukuru Mungu, nikaona nilale kidogo. Unaonaje pale? Watoto waliniokoa, walikuwa makini, ni wangelala wote tungekufa. Kumbe ni Mungu aliniokoa, maana gari lilipoacha njia palikuwa safi kabisa, lilitembea. Je, ingekuwa ni korongo, ingekuwa ni darajani, ingekuwa ni mtoni, ingekuwaje? Ingekuwa ndio mwisho wa safari ya maisha. Kwa hiyo Mungu anatuokoa, anatufanyia miujiza, ila hatuoni muujiza. Hebu nimalizie kisa changu cha kwanza wakati dakika cha mwisho, wakati dakika zetu zinaenda, muda hautoshi. Unaposoma katika kitabu cha Mathayo 26 kuna habari ya mwanamke anaitwa Mariamu. Hata lesoni iliyopita tulijifunza habari zake. Anasema alinunua mafuta ya gharama ya mshahara wa mwaka mzima. Mshahara wa mwaka mzima.
Na unajua ile mafuta yalinunua nini? Ni sadaka yake ya kumshukuru Yesu. Alikuwa na mambo matatu kama sio mawili, matatu ya kumshukuru Yesu. Moja, Yesu alimsamehe dhambi. Siku moja itakiwa apoteze maisha afe kama mwanamke mzinifu, takiwa angeuawa aondolewe kwenye sayari hii, lakini Yesu alimuokoa. Aliwaambia wauaji asiye na dhambi wao wa kwanza, wakakimbia wote wakamwacha. Hilo liliendelea kumpa faraja kwamba Yesu ameokoa maisha yangu. Lakini hilo pamoja na kuokoa maisha, alimsamehe dhambi. Hayo yote ni mawili. Amemsamehe dhambi zake na ameokoa maisha yake. Unapeleka sadaka ya mshahara wa mwaka mmoja. Maisha hayakuwepo ila nimeokolewa. Sasa unapeleka sadaka ya mwaka mmoja, ya mwezi mmoja. Mariamu akasema hapana, utakuwa ni ujinga huu. Namfahamu Mungu, lazima nipeleke mshahara wa mwaka mzima. Lakini shukrani yake ya pili, Yesu alimfufua kaka yao aliyekuwa amekufa siku 4, wanaishi naye tena. Unajua, nilikuwa najaribu kupiga picha jinsi ambavyo walikuwa wanakutana na kaka yao Lazaro, wakimkumbusha siku ile alipokufa. Unajua Lazaro ni miongoni mwa wanadamu walioishi mara mbili duniani na waliokufa mara mbili. Ni wachache waliishi. Sisi wote tunaishi mara moja na tunakufa mara moja, lakini yeye aliishi mara mbili na alikufa mara mbili. Sio wengi katika Biblia, hawazidi kama 8, kama 6, 8 hivi waliowahi kuishi mara mbili duniani na wakafa mara mbili. Lazaro akiwa ni miongoni mwao, aliyekaa kaburini mpaka akaoza. Mariamu alipokuwa akitafakari, alikuwa na shukrani ya mwezi mmoja, mshahara wake alichukua mwaka mzima. Tunafahamu hata Lazaro jinsi alivyotoa shukrani kwa Yesu wakati yale maandamano ya Hosana mwana wa Daudi, Hosana barikiwa ajaye, aliyekuwa ameshika punda naongoza Yesu akiingia kama mfalme Yerusalemu alikuwa ni Lazaro. Shukrani yake kwa Yesu. Sasa mtu wa Mungu mwenzangu ambao tunasafiri kwenda mbinguni, tuko kwenye makambi haya, wewe shukrani yako kwa Mungu ni ipi? Shukrani ambayo ungetamani kumshukuru Mungu, ungemshukuru Mungu kwa kiasi gani? Ni ombi langu kwamba tutahitaji kupata bahasha kama mchungaji alivyotuambia, nilivyowaambia, uwe na kitu cha kumshukuru Mungu, sadaka ya kumshukuru Mungu. Muda hautoshi kueleza sadaka hiyo jinsi inavyofanya kazi, lakini naomba kwamba sadaka hiyo sio budget ya kanisa, inaenda moja kwa moja conference. Sadaka ya mshukurani ya makambi ya mwaka inaenda moja kwa moja yote kama ilivyo conference. Conference ndio kunaanza kuwa na mgawanyo wa asilimia kadhaa zinazoenda union na zinazoendelea na zile zinazoendelea kufanya kazi conference. Sadaka ya kumshukuru Mungu kwa mwaka mzima. Ile sadaka yenyewe ni shukurani kwa Mungu mwaka mzima, sio tukio moja. Unaangalia mwaka mzima. Ndio maana Mariamu alipoleta sadaka yake ilichukua mshahara wa mwaka mzima. Mtu wa Mungu, wewe na mimi, Mungu ametupatia uzima na afya. Wapo wenzetu ambao hawajafikia makambi ya mwaka huu. Tulikuwa na dada yetu mmoja, wakati nikuja nikiwa kambi pale Morogoro, nilipigiwa simu kwa na nesi mmoja anayefanya kazi kule Mpanda. Alikuwa amekuja Sumbawanga ndio nyumbani. Wakati anarudi akiwa na kijana wake, wamepanda basi inayotoka Sumbawanga kwenda Mpanda. Wale mliofika Mpanda, kuna mbuga inaitwa Katavi, mbuga ya Katavi. Ile mbuga ni rough road, mabasi yanakimbia sana, maana magari ni machache, unakuwa unaona mbele. Kwa hiyo unakimbia. Basi likiwa linakimbia liliacha njia, kaanza kuparamia miti. Mti ukafikia kwa ajali ya Mwadventista Msabato, akauawa, akafa na mtoto wake pale pale. Walikufa watatu, lakini mshiriki wetu alikufa na binti yake pale walipokuwa wamekaa, na mwingine watatu akafa. Wengine walijeruhiwa, na alikuwa ameandaa. Na mchungaji akaniambia, mchungaji sikiliza, kwenye effort za homecoming yeye ni miongoni mwa tuliompendekeza kuwa mwalimu atakayetufundisha masomo ya afya. Na mimi ndiye na rekodi kama mkuu wa huduma. Nikasema basi tunaliondoa jina lake, amemaliza kazi yake na yeye. Alikuwa hajui, lakini wewe na mimi tumefika. Tutamshukuru kitu gani? Hebu ni mchana wa leo tunapoenda kuhitimisha, wito wangu ni huu. Wangapi wanasema nimeelewa, lazima nimshukuru Mungu kwenye sadaka ya makambi? Hebu nione mikono yao. Simama pamoja nami. Simama pamoja nami. Umeelewa na unataka ukahoji, ukajiulize, uhesabu baraka, umletee Mungu shukrani. Ninaamini kwa kusimama kwetu wapo watakaotoa 50,000 kulingana na Mungu alivyowabariki, wapo watakaotoa 200,000.
Wapo watakaotoa milioni, wapo watakaotoa hata zaidi ya milioni 2, 5, maana Bwana amewabariki. Wanaleta shukurani zaidi ya yule mkoma ambaye yeye hakuwa na sadaka, alileta moyo wake tu kwa Yesu, akawa analia miguuni pa Yesu kwamba Yesu, naomba nikushukuru, sina lugha ya kueleza, asante kuniokoa, nataka kurudi nyumbani, sitafia kwenye makambi ya wakoma. Alihesabu baraka alizomtendea. Mungu akusaidie usiwe miongoni mwa wale ambao kama wale wakoma 9 ambao hawakuwa na shukrani. Hebu hesabu na umletee Mungu shukrani. Mchana tutapewa bahasha na tutakuwa na maombi yao ya pekee kwa ajili ya kuombea ili tutoe sadaka yetu ya kumshukuru Mungu. Watu tuliobarikiwa kama sisi, hilo goli ambalo Conference imetuwekea ni goli dogo sana. Utakapoona jinsi Mungu alivyokubariki kwenye biashara yako, kwenye ajira yako, kwenye miradi yako, kwenye shughuli zote unazozifanya, ziwe za kilimo, ufugaji, miradi yote, utakavyomshukuru Mungu alivyokutendea, yale aliyokufanyia kwenye familia yako, mke wako, watoto, jamaa zako na wengine wote, utakuwa na sababu ya kumshukuru Mungu kwa kile Mungu alichokupatia. Bwana tubariki sana. Hebu niwalike tuinamishe vichwa tuombe. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, wewe uliyetuumba na kutufanya tuwepo kwa zamu hii tena hata kufika katika makambi ya mwaka 2024, tunasema jina lako litukuzwe sana. Wapo wenzetu ambao wamelala mauti, hawajaona makambi ya mwaka huu. Si kwamba walikuwa wabaya, lakini ni kwa sababu wewe ndio uliruhusu iwe hivyo. Na sisi si kwamba tulikuwa wema, lakini pia ni wewe umeruhusu iwe hivyo. Tupatie moyo wa hekima, tupatie akili yenye akili inayoongozwa na Roho Mtakatifu itakayohesabu baraka ulizotendea, na kila mmoja kama tulivyosimama tulete sadaka ya makambi ya kushukuru kwa mwaka ulivyotutendea tangu makambi ya mwaka jana mpaka makambi ya mwaka huu. Baraka hazijalingana jinsi ulivyotubariki. Lengo letu nataka tuwakilishe kama mkoma yule Msamaria aliyerudi kuleta shukrani. Kila mmoja kwanza pokea mioyo yetu kama ndiyo shukrani ya kwanza, lakini zile sadaka tutakazokutolea tunatamani tufanye hivyo. Wapo uliotubariki, umetupatia watoto, wengine umetupatia ajira, tumeomba kwa muda mrefu, wengine umewapatia wenzi vijana, wengine wameoa na kuolewa, lakini wengine wazazi, watoto wetu tuliokuwa tunaombea wameoa, tuliokuwa tunaombea wameolewa. Tunakushukuru Mungu wetu, lazima tulete sadaka. Huo ni muujiza uliotutendea kila mmoja kwa namna ya pekee. Tubariki katika makambi ya 2024, tufanye tuwe wajumbe wema kwa wenzetu ambao hawajafika, tuwaelekeze ili wote tuweze kutoa kwa kadiri ya baraka ulizotendea. Tuondolee roho ya kuuliza na kunungunika, kwa sababu wewe Mungu ndiye uliyotufanyia yote na ulikuwa ni muujiza wako mpaka tumefika salama. Ombi langu la pekee kwa wanakambi, niombe baraka kwa ajili yao. Naomba uwabariki na kuwalinda, uangazie nuru za uso wako na kuwafadhili, uwainulie uso wako na kuwapa amani katika maisha na makambi haya mpaka Yesu atakaporudi. Kwa jina la Yesu Bwana Mwokozi naomba na kushukuru, amina. Bwana awabariki sana.